Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kama ilivyo ada yenu na ada yetu pia, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya USUULUL-FIQH, na leo tutasoma al-amru. Tutaliarifisha neno hili kwa maana ya kilugha, lakini vile vile tutaliarifisha kwa maana ya kiistilahi. Kwanza, tunapotamka al-amru, yutlaqu lafdhu al-amri itlaqaini. Tamko amri linatumika kwa matumizi ya aina mbili. Pakitamkwa tu al-amru, jua kwamba neno hili huachiliwa kwa matumizi ya aina mbili. Al-awwalu, aina ya kwanza ya matumizi, ala talabi al-fi'li, ni juu ya kutakiwa tendo lifanyike. Kakaulihi ta'ala, kama vile tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa amuru ahlaka bisalati, na uwaamrishe watu wako kuswali. Wa hadha al-amru, na amri ya aina hii, yujma'u ala awamiri, hujumuishwa juu ya awamir. Yani inapokuwa ni mufradi itasomeka al-amru, na inapokuwa ni jamu itasomeka awamir. Kwa hiyo ieleweke kwamba pakitamkwa al-amru yutlaqu itlaqaini, huwa linatamkwa neno hili kwa matumizi ya aina mbili. Aina ya kwanza ya matumizi, ala talabil fi'li, ni juu ya kutaka tendo lifanyike. Kakaulihi ta'ala, kama tulivyosema mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amur ahlaka bisalati, na uwaamrishe watu wako kuswali. Wa hadha al-amru, na amri ya aina hii, yujma'u ala awamiri, hujumuishwa juu ya awamiri. Narudia tena, inapokuwa ni mufrad itakuwa al-amru, na inapokuwa ni jamu itakuwa ni awamir. Athani, matumizi ya aina ya pili, ala alfi'li walhali washa'ani. Amri hii pia inaweza ikawa ni juu ya kitendo na juu ya hali fulani na jambo. Kakaulihi ta'ala, kama vile tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, washawiruhum fil amri, na shauriana nao katika jambo. Kwa hiyo utaona ala amru ikiwa na maana ya sha'ani. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikatumika ala alfi'li walhali washa'ani. Wa hadha al-amru, na amri ya aina hii, yujma'u ala umur, hujumuishwa juu ya umur, yani mufradi wake al-amru, lakini inapoletwa kwa jamu itakuwa ni umur. Lakini ikitamkwa hivyo umur ijulikane ala alfi'li walhali washa'ani. Walmuradu huna, na kinachokusudiwa hapa kwa neno al-amru, al-awwalu ni ile aina ya kwanza ile ambayo jamuu yake awamir, lima fihi min at-talabi, kwa sababu ya kile kilicho ndani yake, kwa sababu ya kile kilichomo ndani yake miongoni mwa takwa, kwamba inaashiria kuamrisha kitu kitendeke, kutaka kitu kitendeke. Kwa hiyo tunayoikusudia hapa ni yale matumizi ya aina ya kwanza, ala talabil fi'li. Wal amru fil istilahi, na neno al amru katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, wao wanaarifisha wakisema istida'u fi'li bil qawli. Istida'u fi'l, yani ni wito wa kutakiwa mtu afanye tendo, bil qawli dalli alaihi, kwa tamko au kwa kauli yenye kujulisha juu ya hicho kitendo, ala sabili listilai, kwa njia ya kutaka kuwa juu yule mwenye kuamrisha, kwa sababu amri siku zote inatoka kwa mtu aliye juu, haitoki kwa mtu aliye chini. Kwa hiyo wanawachuoni wa usulul fiqh wao wanasema al-amru istida'u fi'l, ni wito wa mtu kutakiwa kufanya kitendo, bilqauli dali alayhi, kwa kauli yenye kujulisha juu ya tendo hilo, ala sabili listilai, kwa njia ya kutaka kuwa juu yule mwenye kuamrisha. Wa aktharul usuliyin, na wanawachuoni waliokuwa wengi wa usulul fiqhi, la yashtaritu aluluwa wala alistilaa, wao hawashartishi kuwa juu au kutaka kuwa juu, hawashartishi ujuu wala kutaka kuwa juu, fil amiri, kwa yule mwenye kuamrisha. Wao hawalazimishi lazima mwenye kuamrisha awe juu au atake kuwa juu. Kuna wanawachuoni waliokuwa wengi wanasema hivyo, si lazima uluu au isti'la kwa yule mwenye kuamrisha. Wastashhadu biqauli Amru ibn al-As li Muawiya, na wakatoa ushahidi wa kauli ya Amru ibn al-As aliposema kumwambia Muawiya, kwa sababu Muawiya alikuwa ni amiri, alikuwa yuko juu na Amru ibn al-As alikuwa yuko chini. Sasa wakatoa ushahidi kwa maneno aliyoyatamka Amru ibn al-As kumwambia Muawiya. Alimwambia maneno gani? Alimwambia, amartuka amran jaziman fa'asaitani, nilikuamrisha amri ya mkato ukaniasi. Wakana min at-tawfiqi qatlu ibn Hashim, na ikawa ni muwafikisho wa kuuawa Ibn Hashim. Wakana kharijan ala Muawiya, na alikuwa Amru ibn al-As ametoka dhidi ya Muawiya, fadhafara bihi, Muawiya akamdhibiti, thumma afa anhu, kisha akamsamehe. Fakharaja alayhi maratan ukhra, akamtokea tena kwa mara nyingine. Wa ma'lumu annahu laysa hunaka uluun wala isti'la min Amru ala Muawiya, na kwa namna inavyojulikana ni kwamba hakuna ujuu wala kutaka kuwa juu kunakotokana na Amru ibn al-As kwa Muawiya, kwa sababu Muawiya alikuwa yuko juu na Amru ibn al-As alikuwa yuko chini, lakini alimwambia amartuka amran jaziman fa'asaitani, kuonyesha kwamba kumbe hata aliye chini anaweza kukuamrisha wewe. Wakadhalika kauluhu ta'ala, na hivyo hivyo ushahidi ni tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hikayatu an Fir'auni liqaumihi, hali ya kuwa hii ni hikaya, ni maelezo kutoka kwa Firauni alipowaambia jamaa zake. Utaona kwamba Firauni alikuwa juu, halafu wale jamaa zake walikuwa chini. Lakini hebu tazama Firauni anasema nini? Anasema famadha ta'murun, mnaniamrisha nini? Yaani anataka apokee amri kutoka kwa wale walio chini. Na ndio maana utaona aktharul usuliyin, wanawachuoni wengi wa usulul fiqhi, la yashtaritu al-uluwa wala al-isti'la, hawashartishi ujuu wala kutaka kuwa juu. Miongoni mwa dalili wanazozitoa ni haya maneno ya Amru ibn al-Asi kwa kumwambia Muawiya na maneno ya Firauni alipowaambia jamaa zake, famadha ta'murun, kitu gani mnaniamrisha? Anataka wamuamrishe na hali ya kuwa wao wako chini yake. Wayumkinu an yujaba an dhalika, lakini hayo yanaweza yakapatiwa majibu, biannahu hina manahahum saltatan, kwamba Firauni alipowapa uwezo ibidai rai, wa kudhihirisha rai, kana dhalika i'la'u lahum, jambo hilo ukawa ndio ujuu wa Firauni kwao. Maanake kama wasingopewa uwezo wa kudhihirisha rai, wao walikuwa hawana mamlaka ya kumwamrisha lolote Firauni. Wakajibu kwa mtindo huo, lakini ieleweke kwamba aktharul usuliyin, wanawazuoni wengi wa usulul fiqhi, la yashtaritu al-uluwa wala al-isti'la, hawashartishi kwamba amri lazima itoke juu kuja chini. Yawezekana pia amri ikatoka chini kwenda kwa yule aliye juu. Ndugu mtazamaji, darsa yetu ya leo itakomea hapa, lakini darsa inayofuata tutatazama yale matamshi ya amri. Matamshi ya amri tutaangalia yamegawanyika katika sehemu ngapi au yako katika aina ngapi. Lakini darsa hii tunaileta kwenu hali ya kuwa ni sadaqatun jaria kwa wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki, Bi Zainab binti Andrea ambaye ndiye Mwenye Zainab Online TV. Lakini pia thawabu zimuendee Sheikh Ramadhani Andaki, baba yetu huyu, ajaalie kwa darasa hii kwa yoyote atakayenufaika nayo iwe ni sababu ya kupewa kauli thabiti, sababu ya kughufiriwa madhambi yao, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awafufue yaumul qiyama wakiwa katika zumratu salihin na awape kitabu chao kwa mkono wa kulia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na kutuwafikisha kwa mara nyingine, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.